Kwenye wakati mgumu sana kuzungumza. Unajua TFF inafanya kazi nzuri sana kubwa, lakini haiwezekani baadhi ya watu wakawa wanatia doa utendaji kazi wa shirikisho wa taasisi nzima bwana.
Sana sana, bila shaka. Na Mzee Karia amewahi kusema mara kadhaa kwamba kuna muda alizungumza na waandishi wa habari nadhani, sema jamani, kazi kubwa tunayoifanya inaweza kuonekana si kitu kwa makosa haya.
Kabisa.
Kutoka kwa tumekuwa tukiendesha semina za waamuzi, tumekuwa tukiendesha mikutano, exposure, watu wanakwenda kubadilishana uwezo, ujuzi, lakini bado kumekuwa na makosa ambayo ukiyatazama hayakupi, yani mtu wa kawaida tu ambaye si mwamuzi, lakini anakuonyesha mbona hili kosa ni la liko wazi kabisa.
Inakuwaje?
Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya maeneo ndugu zetu hawa wawe nani, wawe makini kusema kweli katika kuchambua sheria hizi 17.
Na hii inaweza ikawa inamkatisha tamaa hata kijana ambaye yuko Mbeya, kijana ambaye yupo Sumbawanga sasa hivi ana ndoto za kuwa mwamuzi, anaangalia namna wanavyofanya baadhi ya vitu, watu namna wanavyowawakia mitandaoni.
Ah, yes.
Inakatisha pia tamaa hata kama kuna vijana wapya wanatamani kuwa waamuzi, hii si career mimi kufanya. Lakini kama mambo yakiwa proper kila siku, nadhani pia hata vijana watazidi kuja tu, watazidi kuja.
Yaani mimi sikatai kwamba kuna mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia husika, lakini kuna baadhi ya makosa ama kuna vitu ambavyo vinafanyika, yani unaanza kufikiria huyu vipi, yani bure kabisa hii kweli.
Yeah.
Bwana, hii ni Sports Extra ya Clouds FM. Tushare pamoja kwenye mitandao ya kijamii. Hivi mwarobaini wa haya ambayo tunayashuhudia, hii ni special kwa ajili ya hizi timu mbili ama kwa ligi yote, ama kwa sababu hizi timu zinatazamwa zaidi Simba na Yanga tu? Inaweza kuna kipindi nafikiri alikuwa Haji Manara, alikuwa afisa habari wa Simba, alikwenda na screen, unaikumbuka ile?
Naikumbuka ile alienda na TV.
Alafu kakangu Zaka ana tabia kukatakata clip, anazeka mtandaoni.
Viclip. Da, kazi kweli kweli. Lakini ndio hivyo, ndo tumeshazungumza sana kuhusiana na issue ya waamuzi, lakini kiuhalisia watafakari. Kamati ya waamuzi na waamuzi wenyewe watafakari. Kuna baadhi ya vitu wanafanya vinafikirisha.
Wajitafakari.
Vinafikirisha.
Hata kwamba hata kama kila mtu anakula kazini kwake. Lakini
Mambo mengine ya kuona aibu.
sasa mnatushika usimshike mkono
Nakukumbusha kwamba saa 4:15 usiku huu, draw ya kwanza ya jackpot ya Mchongo Pesa leo, watu watatu kila mmoja anaondoka na milioni 7 na bajaji.
watu watatu mpya. Nyembe.
Hiyo haina makando kando.
Tena hiyo bajaji ukiichukua njoo Tankibovu, kuna kituo kinaitwa Mbezi, kinaitwa shule Mbezi Beach hapo.
Ndio.
Ukifika pale Tankibovu, ile bajaji wewe asubuhi unakula bukubuku kutoka Mbezi, unawaleta watu Tankibovu Mbezi shule.
Okay.
Jioni unakula bukubuku kutoka Mbezi shule kwenda Goba, unaunganisha buku kwenda Mbezi.
Ndio.
Hiyo ruti ndugu yangu haikuangushi. Yaani ruti ya Tankibovu, yaani hiyo ruti muda wote nyomi, kwa sababu asubuhi unapiga hela kutoka juu Mbezi kushuka chini, watu wanaenda Kawe, watu wanaenda Posta, watu wanaenda Bagala, Buguruni.
Hiyo muda wote nyomi hiyo.
Lakini jioni gari zinakuwa tabu, foleni.
Foleni.
Kwa hiyo wewe unapaki chini pale, wana kijieneo chao, washikaji zangu wa Mbezi Tankibovu, Mashaka cha Urembo, Mshamu, unaona bwana Hamisi, Mudi Royo, unaona bwana, wanajipanga pale. Kwa hiyo ukichukua kile kijiwe ukaweka bajaji yako pale, ama yani unateleza tu. Au wewe kila Jumapili upo zako Kawe pale kwa Mamposa, misa ziko tatu,
Watu wametoka kupokea.
yani watu wametoka kupokea. Sasa kwa nini pokea hapa sasa hivi mchongo pesa? Mshikaji wangu wa Sinza, pokea milioni 7 na bajaji,
Jackpot ya leo ya kibabe. Pokea. Hatari. 7 na bajaji. Ya unachukua kama milioni 15 fulani hivi leo usiku.
pokea.
Ala.
Hapa ni maoko tunazungumza, unajua napokuambia pokea, Upokee kiuhalisia, usifanye kama ambavyo mimi niliwahi kufanyiwa kwenye moja ya mikutano. Unajua mimi napenda sana muziki. Kwa hiyo nilienda kwenye mkutano mmoja Jangwani pale tulikuwa tumejaa sana. Sasa wakati yule jamaa kule anashusha neno pokea, zikawa zinapigwa zile drums pale. Kwa hiyo mimi nikawa nasogea, nikajikuta katikati ya umati wa watu.
Ala.
Basi kuna mtu akaniambia jioni ya leo, alinigusa mimi, akaniambia jioni ya leo utatembea. Nikamwambia amen. Baadaye kuja kustuka kituoni ndo kaniibia 3,000 hapo, akaniambia jioni ya leo utatembea. Hapa utembei, hapa unapokea kupitia mchongo pesa, mchongo wa taifa.
Kama unatumia Tigo Pesa, Halo Pesa, Halo Pesa na hata Airtel Money, namba ya kampuni ni